Nawashukuru kwa kuitikia wito wetu. Tumewaita nizungumze kupitia nyinyi, nizungumze na Watanzania na wanachadema kote nchini, kuwajulisha kwamba jana usiku viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tukiongozwa na mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, tulifanya kikao cha kimtandao cha viongozi wakuu. Kama mnavyofahamu, baadhi ya viongozi wetu wakuu wako nje ya nchi hivi sasa. Tukatafakari kuhusu masuala mbalimbali. Kati ya swala ambalo tulitafakari na kulifanyia maamuzi jana ni juu ya hii sintofahamu inayoendelea hapa nchini kupitia mitandao ya kijamii ambayo imekuwa vile vile ikiandikwa ama ikirushwa na vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vya nje ya nchi kuhusu wapi alipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli na yupo kwenye hali gani. Na baada ya viongozi kushauriana, tumekubaliana, na nizungumze kwa niaba ya viongozi wakuu wa Chadema, kutoa mwito kwa serikali kuvunja ukimya, kujitokeza hadharani kueleza wapi alipo Rais Magufuli na kokote pale alipo yuko kwenye hali gani. Jambo hili, waheshimiwa ndugu zangu wanahabari, ni jambo kubwa kwa sababu rais wa nchi kwa katiba hii ya nchi yetu ni mkuu wa nchi, ibara ya 32 ibara ndogo ya pili, ni kiongozi wa serikali na ni amiri jeshi mkuu. Na kwa mujibu wa ibara ya 34 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya nchi yetu, madaraka na mamlaka ya masuala yote ya serikali ya Jamhuri ya Muungano yako chini ya rais katika masuala yote yanayohusu muungano na mambo yote yanayohusu Tanzania bara. Kwa mamlaka haya na madaraka makubwa ya kikatiba ya rais na kwa matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 37(3) na ibara nyingine kadhaa ikiwemo ibara ya 36, rais anapokuwa nje ya nchi, ibara ya 37(3 inatamka bayana kwamba endapo rais atakuwa hayupo katika Jamhuri ya Muungano au atashindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu nyingine yoyote, kuna hatua zinazotakiwa kufuatwa kikatiba katika mazingira hayo. Sasa kwenye mazingira haya ambayo taarifa za vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vimeeleza kwamba rais amesafirishwa kupelekwa kwenye matibabu nje ya nchi na kwamba yupo katika hali ya kiafya ya kuumwa inayoelezwa na vyombo mbalimbali, tunaona jambo hili halipaswi kuendelea kwa serikali kuendelea kulikalia kimya. Kama chama kikuu cha upinzani, tunaitaka serikali ijitokeze, ieleze wapi alipo rais na rais yupo kwenye hali gani. Tumelazimika kutaka hili lifanyike kwa sababu mara ya mwisho rais ameonekana hadharani. Tumejipa muda wa kutosha kusubiri kauli ya serikali, lakini kumekuwa na ukimya.
Mara ya mwisho rais alionekana hadharani tarehe 27 mwezi Februari mwaka huu wa 2021. Ni takribani zinakaribia wiki mbili toka wakati huo mpaka sasa. Ukimya wa muda wote huo wa rais mwenyewe na ukimya wa serikali unaacha maswali ambayo wananchi wanahitaji kupewa majibu kama haki yao ya kikatiba ya ibara ya 18 ya katiba ya nchi yetu, ambayo nitanukuu ibara ndogo ya 18D inayotamka kwamba kila mtu anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia kuhusu masuala muhimu kwa jamii. Swala la wapi alipo rais na hali yake rais, katikati ya taarifa ambazo zilianza kama uvumi kwenye mitandao ya kijamii kuanzia tarehe 7 mwezi Machi, zikaendelea kudumu kama uvumi bila serikali kutolea ufafanuzi mpaka zikaanza kuandikwa na vyombo vya habari vikinukuu vyanzo mbalimbali, na vyombo vya habari vilianza kuandika kuanzia tarehe 11 mwezi kuanzia tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu, vikaandika tena tarehe 11 na leo tarehe 12 leo vyombo vya habari vile vile vimeandika juu ya swala hili, na vyombo vya habari vya nchi jirani ya Kenya vya jana, vya leo vimeandika taarifa ambazo vyombo hivyo vinasema ni kutoka ndani ya Nairobi Hospital, ndani ya hospitali ya Nairobi, zikielezea juu ya rais kulazwa kuwa mahututi, zikielezea juu ya rais kuwa kwenye matibabu nje ya nchi. Katika mazingira ya namna hii, nyinyi vyombo vya habari vya Tanzania mna wajibu. Haiwezekani jambo kubwa kama hili likawepo kwa wiki mbili, wiki moja ikiwa likiwa na mjadala mkali kitaifa na kimataifa, lakini mpaka hivi ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa sijasikia wala kuona chombo cha habari chochote cha Tanzania kikiandika kuhusu jambo hili. Naamini baada ya mkutano huu na waandishi wa habari, vyombo vya habari vya ndani mtatimiza wajibu wenu wa kuwawezesha wananchi kupata haki ya kikatiba ya kupata taarifa kwa kwenda kumtafuta ama makamu wa rais Mheshimiwa Samia au msemaji wa serikali au mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, kwa sababu katika kipindi chote hiki vyombo vya habari vya kimataifa vimekuwa vikiwatafuta, hawatoi majibu. Ni wajibu wenu sasa vyombo vya habari vya ndani kwenda kuwatafuta, wavunje ukimya. Rais Magufuli yuko wapi na Rais Magufuli ana hali gani? Hili ni jambo ambalo tunaamini kwa manufaa ya nchi yetu mtalitekeleza, kwa sababu kwa hali yoyote ile ya rais na alipo kuna matakwa ya kikatiba yenye kuhitaji kutekelezwa, na matakwa haya ya kikatiba yatatekelezwa ipasavyo iwapo serikali itatoa kauli rasmi wapi alipo rais na rais yuko katika hali gani. Kwa ndugu wanahabari, nihitimishe mazungumzo haya mafupi sana ambayo viongozi wakuu wa chama cha Chadema kama chama kikuu cha upinzani tumekubaliana kuihoji serikali ijibu kwa umma wa Tanzania maswali mawili tu marahisi kuhusu rais kwa manufaa ya wananchi.
Rais yuko wapi na rais ana hali gani? Rais yuko wapi? Rais ana hali gani? Ikiwa ni sehemu ya kutekeleza wajibu wa serikali wa ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza C wa serikali kuwajibika kwa wananchi. Kwa serikali iwajibike kwa wananchi kutoa taarifa hii kutimiza matakwa ya kikatiba ibara ya 18D ya kuwezesha wananchi kupata haki yao ya taarifa kuhusu jambo linalohusu afya ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni kiongozi mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu na kiongozi wa shughuli za serikali. Kwa hilo ndilo ambalo niliwaitia kuwajulisha, na ningeomba kama kuna maswali kuhusu hilo niweze kutoa majibu ya maswali yanayohusu uamuzi tuliofanya viongozi wakuu wa Chadema wa kutaka serikali itoe kauli ya kueleza Watanzania wapi alipo rais na rais yuko kwenye hali gani, kufuatia taarifa zilizoandikwa na vyombo vya habari zinazoeleza kwamba rais amesafirishwa kwenda kwenye matibabu nje ya nchi akiwa mahututi. Naomba nikaribishe maswali kama yapo. Kuna swali kuhusu jambo hilo? Karibu.
Asante.
Ndio.
Nilikuwa naomba kuuliza ninyi kama chama, uchunguzi wenu mbali na haya yanayoandikwa na vyombo vya habari vya nje umefikia wapi kuhusiana na swala la rais kwa intelijensia yenu ya chama, mbali na hizi taarifa ambazo zinatoka kwa mitandao ya nje?
Ndio. Swali la pili.
Mimi ningependa kufahamu kama tatizo ni kumuona, kwa sababu tayari kuna baadhi ya viongozi wamezungumza katika baadhi ya vyombo vya ndani kwenye mitandao pia wametoa matamko kwamba sio lazima rais awe anaonekana tu, kwa hiyo inaweza kawa yupo. Kwa hiyo kama pengine kama chama kwamba tatizo lenu mnahitaji kumuona ama uthibitisho kwamba rais yupo nje kwa matibabu.
Sawa. Kuna swali lingine la mwisho la tatu.
Asante. Mbali na rais kutokuwepo hapa nchini, kumekuwa na hizo tetesi kwamba yuko kwenye matibabu, kuna ishu ya kuzushiwa vifo kwa rais, lakini na viongozi wa chama chenu kina Mbowe, kina Mrema, labda ungetuweka bayana na kwa upande wa chama chenu nyie, viongozi hawa wa chama chenu wako nje kwa sababu zipi? Asante.
Niseme tu kwamba nimeona kwenye mitandao ya kijamii maandiko ya baadhi ya viongozi wa serikali wakieleza kwamba si lazima kwa rais kuonekana hadharani, lakini viongozi hawa wa serikali ambao kauli zao zimeambatana na vitisho, nyingine zimeambatana na uongo, nyingine na kujaribu kuhamisha mjadala, wanakwepa kujibu maswali mawili mepesi tu: rais yuko wapi na rais ana hali gani? Kauli zilizotolewa na viongozi wote hao, iwe ni waziri wa habari, iwe ni waziri wa katiba na sheria, hakuna yoyote aliyejibu swali rais yuko wapi na rais ana hali gani. Hili ndio swali ambalo, haya maswali mawili ndio maswali ambayo viongozi wa serikali wanapaswa kuyajibu badala ya kufanya jitihada za kujaribu kuhamisha mjadala. Na ili kutokuingia kwenye mtego wa kuhamisha mjadala, ni kujibu tu ndugu yangu, kikao cha jana kimeongozwa na mwenyekiti Mbowe, ndio ambaye ameongoza kikao cha viongozi wakuu kilichoamua kuiuliza serikali iseme rais yuko wapi na rais ana hali gani. Na mkurugenzi wa mawasiliano wa chama alishazungumza, na naamini kama nyinyi wanahabari mtakuwa mmeshaona, ameshaonyesha kwamba yuko hai na ameshazungumza. Kwa hiyo swala msingi ambalo tunapaswa tulijibu, tusikubali kuhamisha mjadala, sababu haya nayo yanatengenezwa kujaribu kuhamisha mjadala. Rais yuko wapi? Rais ana hali gani? Haya ndio maswali ambayo Watanzania tunapaswa tushirikiane kuihoji serikali. Wasemaji wa serikali wajitokeze, watoe kauli rasmi yenye kujibu swali. Narudia hili maswali mawili haya rahisi kuhusu rais, ambayo ni vyema serikali ikayajibu. Rais Magufuli yuko wapi na Rais Magufuli ana hali gani? Ili sasa matakwa mengine ya kikatiba, kisheria Yaweze kufuata. Umeuliza kuhusiana na uchunguzi wetu kama chama, tumebaini nini na tunaona nini. Niueleze tu umma wa Tanzania, mpaka imefikia hatua ya kwamba viongozi wakuu wa Chadema tukiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe tumeamua kukaa kikao kutafakari jambo hili na kufikia uamuzi wa kuitaka serikali iseme Rais Magufuli yuko wapi na Rais Magufuli ana hali gani. Maana yake ni kwamba tumeona jambo hili lina uzito mkubwa, taarifa zilizopo zina uzito mkubwa zenye kuhitaji majibu ya serikali. Sasa Chadema sio mamlaka ya kikatiba ya kuzungumzia hali ya rais na Chadema sio mamlaka ya kikatiba ambayo inahusu kutoa huduma ikiwa taarifa hizo zinazosema kwamba rais yuko mahututi, manake matibabu yake lazima yanashughulikiwa na serikali. Serikali ndiye yenye wajibu wa kutoa majibu, rais yuko wapi na rais ana hali gani. Ukimya huu wa serikali ukiendelea, ikafikia hatua serikali imeshindwa kutimiza wajibu wake wa kikatiba wa ibara ya 8 wa kuwajibika kwa wananchi kwa ibara ya 8(1)(c), tutawaita tena, tutasema ya ziada ambayo tunaweza kuyasema kwa wakati huo, lakini katika hatua ya sasa tunaitaka serikali iheshimu haki za wananchi kwa mujibu wa ibara ya 18D ya katiba ya kupewa taarifa, itoe kauli rasmi ya serikali, ieleze Rais Magufuli yuko wapi na Rais Magufuli ana hali gani. Asanteni sana.